Inaweza kuwa ni habari pengine labda ya kushangaza kidogo hivi, lakini pengine wao wenyewe wamefanya makusudi kabisa na kwa lengo maalum. Kisa kinahusisha kikosi cha timu ya taifa ya Ujerumani ambacho kimeamua kutumia jezi za timu ya wanawake wa taifa hilo katika mchezo wa ligi ya mataifa ya Ulaya. Katika mechi ambayo wamecheza wakitumia jezi hizo dhidi ya timu ya taifa ya England, walitoka sare ya 1-1. Hata hivyo, katika kile ambacho wengi hawakuwa wamejua ni kitu gani hasa kimetokea, taifa kama la Ujerumani lenye kila kitu, tena timu ya taifa yenye wachezaji matajiri wenye fedha, imekuwaje walikosa jezi ama ni nini? Lakini taarifa zinasema kwamba hii ni katika jitihada za kukiunga mkono kikosi cha timu yao ya taifa ya wanawake kuelekea kuanza kwa michuano ya Euro mwaka 2022 kwa wanawake katika mwezi ujao. Sasa utata umetatuliwa mara baada ya kutoka kwa sababu za kuwafanya hawa wanaume wa kikosi cha Ujerumani kutumia jezi za wanawake. Labda pengine na sisi tunaweza kujitahidi kidogo hivi huku Tanzania tukafanya kila jitihada kuhakikisha kuwa tuna wasapoti timu zetu za wanawake, ama si pia tuvae zile jezi ambazo zinatumika na wale Serengeti Girls, kwa sababu wao wamekata tiketi kwenda kombe la dunia. Kwa hiyo sisi pia tukivaa zile pengine zinaweza kuwa na baraka zikatusaidia kuwapiga Algeria, lakini pia zikawa zimetusaidia kukata tiketi kwenda katika kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Vipi kuhusiana na maamuzi ya timu ya taifa ya Ujerumani ya wanaume kuamua kutumia jezi za timu ya taifa ya wanawake? Maamuzi unayonaje? Ni mazuri ama yanakutatanisha pia? Lakini kwa namna moja ama nyingine ni moja kati ya stori ambazo zimekuwa gumzo, na tena utata ulikuwa umegubika ama kulikuwa hakueleweki hasa ni kwa nini wameamua kutumia jezi hizo, lakini taarifa rasmi imetoka kuwa waliamua kutumia hizi jezi, nia na madhumuni ni kutaka tu kusapoti kikosi chao cha timu ya taifa ya wanawake katika kuhakikisha kuwa wanakwenda kufanya vizuri katika michuano ya Euro kwa upande wa wanawake. Mimi ni Harith Jaha.